Kabla tuende kwa topic ingine,
Speak about Kalonzo. No, we have to shift and discuss because also Azimio, other Azimio principals are joining, not even Joho.
but kwanza nijibu. Ah, njoo ni mchezo. Njoo ni mchezo naye.
All Azimio principal have had Eugene Wamalwa saying that anasimama president.
Hiyo ndo best ticket akiwa na Kalonzo.
Nimesikia Joho akisema anasimama. What do you think? And the Joho comeback. I think Joho is a good leader, is a strong supporter of Raila Odinga. And if Joho hears what I'm speaking today, if he gets a chance to listen to whatever I'm speaking today and saying that Raila is the suitable candidate for 2027 to save this country, he will agree with me. I know at the end of the day, these people, even Kalonzo, your co-principal and your party leader, will sit down and say, at the end of the day, Kenya is bigger than me.
Kalonzo, Kalonzo tosha.
Kenyans want Raila Amolo Odinga and Raila Tosha.
Kalonzo tosha. Sasa Brenda, maneno ya Joe come back, eh?
The Joho comeback is a good thing, and I think that Joho was not lost, only that he was on holiday because being a governor is not an easy thing. He ruled Mombasa County for 10 years. So I think he needed a break for one year at least, pia relax, afanye vitu zake. Not that he had disappeared. He was there, but he was relaxing. You see?
Yeah.
And I think also Joho alikuwa amekaa kando ndio aone the emerging young politician like me and the rest from ODM. You know, sometimes hao watu wanaweza decide wakae kando waone tusipokuwa ODM ni nani wanaweza toka wasaidie mzee. So I think not that akina Joho walikuwa wamejificha. They were just there and they were very keen observing what the party is doing and events za chama. But I know Joho will not vie for the president, but will support Raila Odinga because he is 100% sure that this time Raila is going to vie and become the president. I can tell you comfortably, tell the people of your county, they are just struggling for 3 years, and by 2027,
Sasa Brenda, kuna mahali hatukubaliani. Mimi ukiniambia between now na 2027 kama kutakuwa na election tutakubaliana, nitafuatia Raila Amolo Odinga bila kufikiria. Lakini kuanzia 2027 kusonga mbele, hiyo chapter itakuwa imefungwa.
na mi ndio nimekuambia Raila will vie for another chance to save this country.
Sasa hii maneno ya Joe, hii maneno ya Joe, mimi naiona hivi, naiona with a different angle, eh. Inaitwa Abdulswamad Nassir. Amekuwa threat kwa Joho. Unajua saa hizi Raila anajaribu ku create regional leaders, eh. Kama Kisii umeona ameweka Simba Arati, tukienda Western ameweka Oparanya, ameweka Eugene Wamalwa. Yaani saizi unajua saizi Raila Amolo Odinga anajaribu kujenga strongholds zake. Juu amerealize zile mistake amekuwa.
Raila has never made any mistake. He has never. Kuna mistake ashai make.
Acha nikwambie Brenda. Brenda, saizi mimi kura yangu ikose
Ni sisi watu wenye tunakuanga tumefuata Raila we make mistake. Raila has always been right.
Acha nikuulize swali moja.
Baba has never made any mistake.
Brenda, acha nikuulize swali moja.
He has never.
Mimi kura yangu nikose kupigia Raila Amolo Odinga 2027. Haita affect.
Aita.
Kwa nini?
Because there is a mama mboga somewhere.
Inakuanga 50 plus 1.
Kuna mama mboga mahali ameteswa na amenyanyaswa na serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya Ruto.
Inakuanga 50 plus 1. Unajua umesahau inakuanga 50 plus 1.
Let me tell you.
Umesahau inakuanga 50 plus 1.
Let me tell you, by the way, if you don't vote for Raila 2027, utakuwa hata umepoteza juu there is more than a million of mama mboga wenye walichagua Ruto who are willing to vote for Raila.
Sitakuwa nimepoteza, juu nitafuatia Kalonzo. Nitafuatia Kalonzo.
Sijui kama tunaeleanwa. Kuna mama mboga wako Githurai wamelala pale, walidanganywa na Ruto na wako willing kuchagua Raila.
Hao hawezi vote. Hao Githurai wata vote.
They are going to vote. Ile wacha nikwambie. Let me tell you.
100% I'm very sure wata vote.
And I am telling you this for no, I
Wako desperate. Ushaipatana na mtu desperate?
am telling you this for free. And I want to tell you this for free. People demonstrated last year because of high cost of living.
That's true. Na bado haijashughulikiwa, na bado haijashughulikiwa.
Some never demonstrated. Nisikize, some never demonstrated, but people are going to demonstrate at the ballot. Take it to the bank. Kama kuna mahali Wakenya wanaenda kudemonstrate ni kwa ballot paper. And they are going to demonstrate at the ballot paper courtesy of Raila Amolo Odinga.
Lakini Brenda,
Kuona hata wacha nikwambie this time round kuona jina ODM
Brenda, kuna mahali naona unajisahau.
tick from MP to MCA to governor.
Brenda, kuna mahali naona unajisahau. Saizi Kalonzo aondokee Raila kidogo.
My friend, Raila is a force. Bwana, Raila is a force.
Si atakuwa ameachilia kifo ya Raila.
Hakuna, Raila is a force.
Anaweza pigwa risasi anytime.
Raila is a force, bwana. Raila is a force.
Saizi sisi wana Wiper ndo tumeshikilia Azimio. If you don't know.
Nani? Akina nani?
Sisi wana Wiper.
Siku ya maandamano hata sikukuona. You was not there.
Mimi nilikuwa Jogoo Road ilifungwa na nani?
You was not there. Mimi nikikula risasi nikiwa nyuma ya Raila, he was nowhere to be seen.
Jogoo Road pale DC. DC Mbotela ni akina nani waliandamana kule?
Let me tell you, by the way, we are very few youths who volunteered to lead Raila. Na tukakuwa na baba na tukasimama. But let me just say, and I'm not saying bad way.
Hata mimi nimesimama na Raila Amolo Odinga.
Mimi sikuona youth hata mmoja wa Wiper. Mlikuwa backbench, waoga bwana.
Mimi nilikuwa
Mlikuwa backbench. You have to accept that.
Jogoo Road, nilikuwa Jogoo Road.
You have to accept that the people in ODM party are not cowards.
Niliingia maandamano saa 2.
And that's the reason why we need to front.
Pipeline ni akina nani waliwamwagia maji?
Nani, wacha nikwambie.
Oh, alikuwa foot soldiers.
Wewe ulikuwa nini?
Mimi sikuwa kule lakini ni Wakamba. Pipeline ni place ya Wakamba. Ndio waliwamwagia maji.
My friend, Pipeline is a cosmopolitan place.
Those are soldiers. Kuna kijana alikufa kule Mali.
You can't argue and say that people in Pipeline are Kambas.
Kuna kijana alikufa pale Mali. Alikuwa anaitwa Mwendo.
That is a cosmopolitan place.
Alikuwa anaitwa Mwendo. Hakuwa maandamano.
Na nakwambia aje?
Mombasa Road ilifungwa na akina nani?
Ai, nani? Bwana, do you imagine maandamano ya Wakamba?
Hiyo ni moja, hiyo ni barabara moja.
Honestly, let me be serious.
Maandamano ya Wakamba ndo mbaya zaidi.
Let me tell you.
Kama kuna mtu anajua vita ni Mkamba. Acha nikwambie. Kama kuna mtu anajua vita ni Mkamba.
Woo, you are making this show being interesting. Let me tell you, usidanganye Wakenya. Be honest, be real.
Sikudanganya na si bangi. Nakwambia ukweli penye kuko.
Ndio ninakwambia aje? My friend, your person, Kalonzo is not a bad leader. He's a good leader. I even learn from him. I go to some of the books that he has written, the articles, I read what he says. He's a good man, he's a statesman. What I'm saying that this time round we are going to give Raila a chance because he's the person that mwananchi needs.
Hakuna.
Sijui kama unaelewa.
Mimi hatuelewani, sikuelewi.
You have to understand.
Sikuelewi.
Even other Azimio principals, the Eugene, the Joe, they have to give Raila a chance to lead this country, to save the country from the mess.
Mimi niko na shida.
And when Raila, unaweza nikwambie hii nchi saizi mahali iko hata haina pesa ya kuiba.
Niko na hiyo avalanche ya 2027 niko nayo. Niko na avalanche.
Even Kalonzo becomes the president, hata hana pesa ya kurun. But huyu nani ako na brains za kutengeneza nchi?
Sisi hatutaki pesa. Tunataka kuacha Kenya in a better place.
Ule mwenye ako na brains za kutengeneza nchi saizi ni Raila Amolo Odinga.
Unaona? Unaona? Brenda, kwanza nielewe.
He has to be given a chance atengeneze nchi.
Tunataka tuache Kenya in a better place whereby wewe, mimi naweza ongoza.
Ndio nimekwambia Raila ndiye ako na brains za kutengeneza nchi. Akishatengeneza na nchi kuwe mzuri, now then Kalonzo can become the president. And also a person like me in future, I don't know what it holds, I can become somebody.
Nakuuliza, 1982 ulikuwa umezaliwa?
I was not born.
Si ndio? Mimi sikuwa nimezaliwa.
Yes. Yeah.
Saizi youth ya saizi unaweza mwambia maneno ya 1982?
Hapana.
Huwezi mwambia.
Yes.
So who is at better place ya kuambia wana youth chenye kiko kwa ground?
Nani? Sisi.
Nani yako in a better place?
Let me tell you, let me tell you, all those principles, neither Ruto, neither Raila, neither Kalonzo, there is nobody who is going to convince the youth is better than the other.
Si ni Kalonzo? Hakuna mtu mwingine.
The youths are going to be confused by the fellow youths that my candidate is better. Msidanganye the principles ati wafikiria ati mtu mzee akisimama pale ata advertise wa youth hawatamsikiza. What is there, the youths in Azimio, they are going to campaign for their own candidates and make sure that the candidates have the best manifesto so that they can sell to mwananchi.
Brenda, be sincere.
Youth wa saizi elewa, wanaelewa lugha ya vijana.
Brenda, be sincere.
Yes. I'm being very sincere.
Saizi youth anataka nini?
Be honest hata wewe.
Sahi.
Youth wa saizi anataka employment, anataka system ya government yenye ina run na yenye ina mfavor. 'Cause youths ni hardworking. Kitu yenye iko ni system ya majambazi.
Ya majambas.
Na hiyo ndio tunasema Raila anakuja kuondoa system ya majambazi, atengeneze nchi.
Acha nikuulize swali. Nakuuliza, ni nani mweupe kama pamba kwa hii Kenya?
Raila Amolo Odinga.
Kalonzo Musyoka.
Raila Amolo Odinga.
Unajua hiyo hatuwezi argue, hata hatuwezi argue.
Ndio nakwambia support mtu wako na facts.
Na msupport na fact.
Tell me, niambie na facts.
Hebu niambie ubaya wa Kalonzo Musyoka.
Sijasema ni mbaya. Mimi ni una mali nimesema Kalonzo ni mbaya.
Niambie uzuri wake, juu si mbaya, niambie uzuri wake.
Nimekwambia uzuri wake, he's a diplomacy. Ako na lot of diplomacy. He's a good man, he's a calm man. He's a statesman. Aya, advantage za Raila Amolo Odinga is a person who can fight for a change. Number one.
Nakuuliza Brenda.
Number two, Raila Amolo Odinga can make a statement na make sure hiyo statement inafuatiliwa.
Acha nikwambie Brenda.
Number three, Raila Amolo Odinga can authorize. Tomorrow there is no coming in town and nobody will be in town.
Si hata Kalonzo anaweza fanya hivyo Brenda, jamani.
Hakuna. Bwana, I dare you.
Jamani, si Kalonzo anaweza fanya hivyo.
Tell your principal, bwana, I dare you. Ambia Kalonzo saizi tunalia kwa Citizen.
Without Raila, without Karua, without anybody.
Acha nikwambie.
Kalonzo aite maandamano yake.
Kalonzo ataleta maandamano.
After Kalonzo ameita maandamano yake and nobody comes in Nairobi town, nobody appears, every shop is closed, then I will support him. But at the moment, as long as Raila is capable and is strong enough to become the president.
Hii march tunaweka maandamano. Tunaweka maandamano. Kutoka Mlolongo hakuna gari itaingia town.
Hivi mimi nimekwambia, as long as Raila is capable of becoming the president of this country, you cannot convince me otherwise. Unless he himself, unaona baba akiniambia yeye mwenyewe mimi sisimami, sikui kwa debe, well and good. Kama yeye mwenyewe ataamua aseme mimi hii wakati sisimami na mwachia mtu fulani, huyo ndio nitafuata. I believe in Raila, nimekwambia juu ya vitu tatu. Raila ata make statement.
Si hata Kalonzo anameka.
Raila atatoa amri kitu fulani gani bwana?
Si hata Kalonzo anatoa amri.
Si uniambie moja bro, let me gani
Si Makueni tulikimbiza makarao huko wote. Hii amri ilikuwa kutoka kwa nani?
in Mavoko, let me just return you Mavoko demolition. Mlienda pale na nyumba zimebomolewa zote. Your principal went there and three police officers, they can dare him in his own place. Usiingie bwana.
But unajua,
Nani, as Kenyans, kwanza tuache mchezo. The only person who can be able to deal with Ruto. Remember, Ruto is a dictator. He's not a normal person.
acha nikwambie.
Nataka uelewe, hapa tuko na opponent wawili.
Kosa si kosa. Kosa si kosa.
Hapa tuko na opponent mmoja.
Kosa ni kurudia kosa.
Ndio nimekwambia tuko na opponent dangerous. Ruto is a very dangerous criminal.
Sasa nyinyi mnaleta division. Sasa nyinyi mnaleta division, unasema Kalonzo hatoshi boma.
Ndio nimekwambia Ruto is a dangerous criminal who can say there is no rally at Kasarani.
Yeah.
And for instance, Kalonzo is given a ticket and he's the president. He has that presidential ticket. Naambiwa hakuna kwenda. Do you think Kalonzo will do a rally? Nimekuuliza hiyo maswali mara tatu.
Acha nikuulize swali moja.
And that's the reason why you see the intelligent, they will always propose Kalonzo, because they know that when this man is given a president, Ruto hapo ni nywe.
Hakuna nyua iko hapo. Hakuna.
Hapo itakuwa nywe, my friend. The only person, wacha nikwambie, ule mtu saizi anasumbua Ruto akili ni jina inaitwa Raila kwa ballot.
Kalonzo ni best option. Ni Kalonzo. Ni Kalonzo. Saa hizi chukua kadi ya Kalonzo.
Unaona hiyo jina inaitwa
Na uchukue.
unaona hiyo jina inaitwa Raila Amolo Odinga kwa ballot 2027. Hiyo kitu inakula Ruto usiku na mchana kwa akili, because he knows now.
Anakuuliza, Brenda, hebu nijibu. Ni nani anatuma Raila AU?
Na wacha nikwambie Ruto, because amtaki juu anamuogopa.
Ni nani anatuma Raila AU? Mbona anamtuma? Mbona anamtuma? Kwani Raila hana akili akatae?
Wacha nikwambie, anamuogopa, anaona Raila akisimama kuwa president.
Nakuuliza, Raila hana akili akatae?
That's the reason why unaona Ruto anamtuma AU, juu anaona huyu jamaa akisimama,
Na Raila si anafaa mwambie kitu yako sitaki. Si anafaa Kalonzo ako na stand.
kuwa president.
Mara ngapi Kalonzo ameitwa na Ruto na amekataa? Amemwambia Ruto siwezi fanya kazi na wewe.
Na ndio nimekuambia Raila AU job ni Ruto ana propose through AU, lakini kazi ya AU si ya Ruto.
Lakini Raila si angekuwa ashaongea.
Kazi ya AU ni ya African Union, ni kazi ya nchi za Afrika zote.
Lakini bado kulikuwa na fununu.
Tueleanwe. Na Raila hajaongea na hataki.
Na fununu si mbali na ukweli.
Na ndio nimekuambia Raila hajaongea.
Fununu si mbali na ukweli.
Raila mwenyewe hajaongea. He has not spoken.
Hajaongea.
He has not.
But
But what I'm telling you, whether AU job comes, whether which comes, whether there is, I don't care, even if there is a world position that is being given to Raila. What is needed with Raila at the moment, it is Raila's presidency 2027 to save the country, nothing more.
acha nikwambie Brenda.
Huyo mwenye anataka kupatia Raila kazi angoje Raila aongoze 2027 to 2032. Akishakuwa president, hiyo kazi ya AU ampatie ya 2040 kuenda huko.
Brenda, acha nikwambie. Brenda, acha nikwambie, tuko na mpango mzuri sana.
Which mpango?
Mpango iko hivi. Kalonzo akomboe nchi. After Kalonzo,
Anakomboa nchi aje? Do you know what is kukomboa nchi? Kukomboa nchi ni kukuwa na manpower ya kutoa Ruto. Is he able?
na si Kalonzo ako nayo.
Ai!
Unajua sisi hatuwezi kuwapea kila kadi yetu tuwapee.
You can only convince me.
Unajua kuna kadi tumeficha huku nyuma zenye tutakomboa nchi nazo, lakini huzioni.
Gani? Gani?
Tumeficha huku nyuma, hatuwezi waambia.
Hakuna kadi umeficha.
Tumeficha kadi, tuko nazo.
Gani? Sumziseme.
Hatuwezi sema, hiyo ni siri yetu.
I think we are going to end this discussion because you people, hey, ni kubaya na ni kumoto, my friend.
Lakini naona Kenya itakuwa
When you're supporting people, support with facts.
tuko na fact, niko na fact.
Mkisupport mtu support na facts.
Niko na fact, Brenda.
Mkisupport mtu support na facts. What are your terms apart from Kalonzo, other Azimio principles? Can Kalonzo step down for them?
Ile kitu mimi na
If Raila decides today if Eugene Wamalwa is going to become the president.
but kwanza tunaangalia register.
Register.
Ni nani alikuja, ni nani ametembea na Raila sana. Hiyo register lazima tuiangalie.
Aya, na akisema ni Karua.
Kusema ni Karua, mimi naona ndalala hiyo siku. Siendi kupiga kura.
Mbona?
Karua is a strong woman, she's a phenomenal woman.
Ah, mi nakubaliana maneno yako 100%.
She can make change.
Karua ni very strong. But saa hizi tunamuona.
She's also suitable.
Ako wapi? Kwanza tuambie Martha Karua ako wapi?
Sijui, but I think she's doing good for the country.
Haujui. Si angekuwa anaongea. Unajua saa hizi tuna believe unafanya good for country.
Ndio naweza kwambia anaweza si hata Kalonzo amekuwa kinyamaza.
Kalonzo saa hizi tumemuona Embu.
Kalonzo anatokeanga mara moja. Sasa hizi amekuwa Mount Kenya, ametokea, atadisappear miezi 2, atokee siku ingine.
Si previous Sunday alikuwa Kajiado, amekuwa wapi?
Ndio nimekwambia hata yeye kutokea ni mara moja moja.
Si mara moja moja.
Talk of a person like Raila Odinga, ako juu ya gari 24 hours, ana convince wananchi, anaongelesha wananchi. Kama kuna moto ndio huyo baba ameenda amesaidia watu, ametoa milioni 3.
Sasa Brenda, mimi nataka kuambia hivi.
Eh, you see, ongea juu ya ule mtu ako active.
Sauti yangu, ona.
The only, let me just be honest na si kwa ubaya. Kwa principals wote at the moment who is serious about presidency and who is doing something to become the president is Raila. Facts.
But mimi naongea kama Kalonzo Junior.
Yeye ndo ako serious, yeye ndiye anazunguka, yeye ndo anaongea.
Ona? Mimi naongea kama Kalonzo Junior. Saa hizi
Fanya peana parting shot, peane parting shot, tumalize show.
parting shot napeana hivi. Kwanza napeana parting shot na Kalonzo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi naongea kama Kalonzo Junior. Siongei kama Kalonzo mwenyewe. Ona? Kalonzo kama ataamua twende kivyetu 2027. Mimi ni nani nikatae?
Na kiwaambia msupport Raila.
Mimi Kalonzo akisema ni support Raila, hata naamka hapa niende nikalale kwa Raila Karen hiyo siku ya kuvote. Tutoke na Raila. Tuende tukavote. Sina shida. Siwezi outshine Kalonzo. But Kalonzo akisema twende kivyetu, tutaenda kivyetu.
That is the same same thing nimekwambia, nikakwambia hivi because I'm doing the parting shot. We are ending the show.
We are ending the show, eh?
Nakwambia hivi, mimi nimekwambia vizuri sana. If Raila decides not to vie,
I support Kalonzo.
I support Kalonzo, mi sina shida nayo.
Mimi niko sawa.
If he decides not to vie, I support Joe, I support Waja, mi hata sina shida nayo. Raila has decided and I have given him authority to decide for me. But Raila is not going to do that because at the moment mwananchi anataka akuwe president wa Kenya so that hii uchafu yote ya UDA, watu wa mikokoteni, watu wa mboga, watu wa nini, watu wa nini, akuje asafishe, atengeneze nchi, atengeneze uchumi na nchi ikuwe mzuri.
Kuna factors, eh? Ona. Kuna mitego kadhaa kadhaa. Kwanza Raila anafaa aruke.
Kaa gani?
Siwezi sema, but ujua Raila ako na mitego kadhaa anafaa ruka.
Let's end the show bana.
But ile tukimaliza show.
Niliwaambia wacha niwaambie. Unaona sisi student of Raila Odinga. Bwana tunakuanga hey, we.
But unajua mimi ni Azimio. So siwezi haribu Raila.
There is difference there is difference between Azimio and ODM. I'm ODM.
Yeah.
Me, I'm not Azimio. That something can corrupt any day, but ODM remains strong.
Mimi ni mwana Wiper.
Mimi ni mwana ODM and that's the reason why I'm telling you, kulingana na utafiti kwa ground, juu nyinyi mmelala kwa nyumba hamtoki na hakuna kitu mnafanya.
Yeah.
Sisi tunazurula huku tunaongea na wananchi, wananchi wanasema wanataka Raila akuwe president. That's the reason why you see we are endorsing him, we are doing all we can to ensure that Raila becomes what? The president comes 2027
Raila will deputize Kalonzo. Take it to the bank.
and Kalonzo will deputize Raila Amolo Odinga. It will be a good move and the Kenya country will be safe. Thank you so much, Kenyans, for watching this. Kindly, I would like to see your views about who gonna like to become the president of Kenya comes 2027 and who gonna save this country from the Kenya Kwanza government mess.
Obviously Kalonzo.
Kindly, I want to see if my person Raila Amolo Odinga